Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV. Jina langu ni Hamisi Hassani na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mitikasi ya Kijamii nikiwa pamoja na ndugu yangu Didas Das Jona Waue akitokea pande za Buffalo, New York. Habari yako brother?
Ya salama, maybe upande huo uko poa?
Ah, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu brother.
Nadhani siku ya leo kwenye mitikasi yetu ya kijamii tunakuja kuangalizia taarifa ambazo zilipostiwa na anaitwa Chwechwe, anaishi Des Moines, Iowa. Ameposti video ambayo ina dakika zaidi ya 9 upande wa TikTok.
Naam.
Ilikuwa tarehe 16 jana, mwezi huu mwaka huu. Aliposti taarifa ya kijana ambaye anafahamika kwa jina la Ekoko Lemba Lusalangi, yaani kibembe hicho yeah.
Ekoko Lemba. Naam.
Kijana huyo ambaye ana makazi yake ni pale Kentucky. So ilikuwa siku ya jana tarehe 16 kama nilivyosema, hiyo video ikapostiwa TikTok kwa madai kwamba kijana alitoka Kentucky mpaka Des Moines, Iowa kumfata mwanamke, na madai kwamba kijana huyo alikuwa anajifanya yeye ni mtoto wa kike. Yaani kuna mwanamke alikuwa na chati naye pale Des Moines kwa kujiweka yeye ni mtoto wa kike, yaani wanawake kwa wanawake wanachati. Aha, kisha hapo kumbe ni mwanaume ambaye anachati na ule wa kike, wa kike anadhani anachati na mwanamke mwenzie. Aliongea vitu vingi sana, ila kabla hatujaendelea itabidi nikuwekee kwanza video au niwekee watazamaji wa Didas TV video waisikilize mwanzo mwisho alichokiongea mpaka kuja kufikia kuita polisi, mpaka huyo kijana akashikwa, sasa hivi yupo jela.
Ndugu chane babondo bale isengele yose ile ya Marekani. Ni mushimimi julisha kwamba nibo lunu lusuku tuli tarehe 17 cha mwechi wa yenda mwa 2024. Mida yelo saa 3 ulo mambaka yuma Kentucky achwa hano ayidimoi ayoa a ocho mambaka alina tabia iyongeongea na bana ba machi usimu, alafu aende simu chibele aunganishe naonge mwana machi ashimangu ibo chewe ali machana, yani aendo profile abe isola machana, alafu anabobe asola machana profile ewe akombele misea simu, alafu akonekti simu longe nonge machana bamutumia na kake achi. Sasa akombele mwana machi simu abonole mwana macha wanaongea na kono machana obona njibo mongea na kwa wasale machana kweli na sauti wa ngwele ya machana, lakini etecho mitumbu ale mwana mbembe yuma Kentucky iyo mutumie kyo mitumbu ale garçon wamya yumi ni nane. Sasa achimbele cha mwana machi wanwa dimoi shishitaji china la mwana machi bope. Sasa ocho mwana machi kimwana lome anjitumile kimwana machi ma video mabu uko usimu intumi na mavideo mabu oko mapicha mabu oko abula mwana macha bwana ungetumi na ile chobe picha chabo oko mwana macha waza nibo ni mongea nina ne machana mwana macha ntumi na picha abo oko atakaleso atomi na ocho garso ocho picha abo oko abwana obe sasa uchwa ono lwa anga tomonana tomonane balwa ndi chat ni bashi namya chintoba mo chat no kyonse kumbale mwambaka garso niwe ni mu ochwa biba mutumia sauti ya machana abula machana niwe abula yakisa machana niwe ni mu uchwa achuma Kentucky aya airport ya renti tukali achwa na gari ya Tesla yorenti airport anya chantukali chenya Kentucky mpaka no Dimoi. Sasa ono machana mo chuchangano Dimoi amu masomo lo yelo mwana macha bio ayo masomo mwana nlome abuka mpaka awa partema abwana nishila no mboka biba mutumia sauti ya machana mwana machi ni wina ne achwa ula mboka ni we ni ile mweno ntukalo wa Tesla mwana macha ula na mboka isanga alola wike Tesla cha sometime chimu kyo cha Tesla chikwa cha milo mwana macha alola bino bitamo mwana mtu Shifungola afungula. Mbona mbeleta ule dereva? Machana inda ingela lo sasa benole sangale lomyana. Ovyo le nno ni we. Sasa ono mwana macho ni mongana ki ale ole ni wewe katangoela kwanza. Mwana machaela ya mwana machana wechumbe mwamba kaenda aloki ntukali. Ni wewe bwana oshimongea nane na suku choso kubo muchati nane. Nabi nolono lusuku na chwa ano lumbaka lobe. Nina chobe picha chabo oko. Kwa hiyo banglusuku ngama twala nane no post yo chobe picha chabo oko mtandao owaibia upata ibo obe familia. Mwana machi niwe habana. Ile nicho nimongea na akale machana. Ina maana kumba kubale obe ni wewe akubaline sawa. Mbicho masomo shataka jaribu. Futa chane picha ngama futa chane picha. Na shataka lunge biendele mwana ombaka ni alota binozekana mpaka lalale no ngama taka nivute chobe picha. Na bino na rent hotel o to hotel. Mwana macha bwana fungula gari nyola namboka niki ano masomo. Iema. Fungula ntuka nyo masomo iema. Anya chantukali ti mpaka hoteli uki mwana nlume. Anji bunda mwana machinge cha moteli umakala inkokota. Mwana machibia mwana bupu. Lani kombela kaka ni simu akomeka kiti simu. Akakalolele moja mbili tatu mwana nlome lola yo mutumi ayini oh no hoteli bitambicho masomo. Alo chimbe chine bino oki mwana nlome. Inkokota machani ingila na ke moteli. Sasa akendome aya. Ndomi yola isanga bale hoteli abu ndoki mwana gaso anyaka chake simu. Ilola babu mawasiliano bino isanga bamwasiliana machana, yani mwana macha mwasiliana na machana tukumbale mwambaka. Kaka wake direct nipike la polisi simu eki bideje shile criminal eki bibe eki ina maana eki ulu scam opya. Ibya kombela polisi simu, polisi chote Italia, chombunda kyo garso hoteli. Mwana machi na mwana nlome banji samba, mwana nlome ibi abe ngwana mwana machi. Bino mwana nlome lunsuka ya mando elo afungwa. Apikwa pingu ayo sangwa na simu chinachi ala na kompyuta. Polisi ende kwa kesimu chicha kesimu baenda call back, yani baenda chile chake manya wake mawasiliano mose mia njali abalwanje chiyongea. Sasa ke voice usantelite o chibabi mongea no mwana machi. Chose bachienda chacho si record chose bashanjiugwe kyo kesi anja mwanjo bile bile mpaka mwana machi cho tunani wewe amoshimi bako no kyo gaso. Eske je tabale mu mahusiano icholola bino taba eke mahusiano. Iteke na chicho voice bamona nibe polisi amana ntatu mungu no lugha Swahili babocha ba translator bachwa ba translator banji translate polisi kila audio iba mutumi nana kila maongezi kila simu polisi achogundwa ina maana no mwana nlome uno ale criminal no mwana nlome mu ita utapele wa ujambazi obana ba machi. Kwa hivyo uki mwana nlome ili apikwa pingu bina ya mprison nsuko elo nshile oine na yini musika okyo kesi babembe bana ba nlome le utapeli obana ba machi bokunshinga bope bana ba masomo basona manga no Marekani bana ba masomo basona manga molemo kawa kabalomba kalo etolemo o watolemo walomba kalo ekyo mishinga cho bambaka sometime molemo kawa kabalomba kato motola Afrika emo becho mitombo muna wala bangene ekyo mitombo ele mutuma beti twaibanje yanto muibanje cho benyewe bino mwana nlome lunsuku bino alelwa maisha maki maisha fungwe gerezani mprizo yani alelwa manda yake wipikwa mprizo lono lunsuku bino bino ni mumani motenda bitu shiza chitano lakini kesi anja yelo sa chibeli chabunjo kimwana nlome na polisi pamoja no kimwana machi bino lunu lusuku longe bino ni nobo chiba oyo polisi oyo court niyo wungwa bishikukumiwe garso lunu lusuku na echo amboka ni tango chu anatunile alafu longe to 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 okoti mwambakata pili mwana machi ipitia simu na utunge mwana machi wa mwasiliana na yake simu ule wapi washi mo connect na yake simu aonga moyo bunjwa kama momona ine ni motenda ube mwana machi ushimwasiliana nono garso ushimuatele chono garso tumi ekyo mitombo online obongo mocho bunjwa muda wose garso taya obe ataya wenu Garçon njo akayi dicho be picha e oboshimu atele chono garçon ngana bana ba macho si. Longe mwamba kabunjwa ana namba chamise atu makensimu. Yaki kompyuta makela mapicha mabo oko tu. Kwa hiyo ikiwele mokesi e olo no mwambaka yafungwa nayo. Binawezekana opikwa jela. Mya amanga. Babembe tutulize bitu bana. Hapana tomango endela na miari ya ovyo ovyo bitu bana tabamu batulia. Tutulize bitu bana banlome. Tutulize bitu bana banlome. Mwambaka lunsuku bino ni mwatenda nenwano ale mprizo. Nanu mubela ke fortune no lea. Mwambaka u. Na wakentu kalo no lea no washila chwa rent na hoteli yenu la.
Yes, ndugu yangu nadhani umepitia pitia kwa uharaka hiyo video na hiyo taarifa umefuatilia kiundani zaidi. Upande wako kuhusiana na hiyo taarifa, kwanza una kipi cha kuzungumzia? Kwa sababu kwenye mahakama ya kijamii huwaga tunakuja tunakusanya update zote, tunakuja kuchambua kiundani zaidi, kuangalia mazuri, mabaya na mitazamo yetu pia. Upande wako una kipi cha ku... Yes.
Ya kwanza cha kuanza nacho, nipende kuwaambia vijana wenzangu, usijaribu kutongoza mwanamke mwenye yuko chini ya miaka 18. Usijaribu kufanya hicho kitu. Na kama na wewe uko chini ya miaka 18, basi unaweza ukajitongozea huko mwanamke mwenye analingana na wewe umri. Lakini wewe ukiwa na miaka 19, 18 na kuendelea huko juu, jikaze utafute wa level yako ambao mnalingana naye miaka au ambao wanakuzidi miaka. Kwa sababu gani nasema hivi? Ili ujiepushe na kesi zisizokuwa na msingi, kwa sababu ni obviously sheria, na hii ni global kwa maana ya sheria ya kuenda ya kuwa kwenye mahusiano na mtoto kwa maana ya miaka 18 kushusha au 17 kushusha. Hiyo ni kosa kisheria. Nchi nyingi za hapa duniani zinafata hiyo sheria ya kutokufanya mahusiano ya kimapenzi na mtoto mwanamke mwenye yuko chini ya wa umri wa 18, hata wa kiume pia. Hiyo niiweke kwanza hivi. Kuhusiana na swala ulisema anaitwa Chwechwe.
Yes, yeah. Aliyeposti video ni Chwechwe, yeah.
Yeah. Yeah. Twende kwenye swala la Chwechwe kuhusiana na taarifa ambayo alitoa kupitia mtandao wa kijamii kwa maana ya TikTok kule. Nimeisikiliza kama gisi umeiplay hapo. Hii kesi kuna ukakasi fulani, okay? Kuna ukakasi fulani ingawa ni ya ukweli, lakini kuna ukakasi. Ukweli ni kwamba kweli huyo mwanamke alishikwa na mwanaume kwenye hoteli. Sasa shida ni nini, brother Didas, kenye tunapenda tuchambue hapa? Ni kati ya mahusiano ya huyo kijana ambaye alikuwa anajigeuza kama mwanamke na huyo binti.
Yeah.
Kwanza huyo binti ni nani? Na huyo Chwechwe ni nani mpaka aje atupe hiyo taarifa?
Okay. Ndo vitu vya kujiuliza.
Hapo naanza ku join dot, ku connect dot. Ikumbukwe Chwechwe tena ashawahi kwenda kwenye mitandao tena kusema dada yake aliwahi kupoteaga na akasemaga wazi, watu wanaweza wakaenda kutafuta hizi video wakazipata.
Okay.
Dada yake aliwahi kujua kama
Mkibembe chetu alidai kwamba ameenda lebo.
ameenda leba, ameenda leba.
Okay. Yeah.
Hivyo hiyo ikaendaga hivyo. Mimi niko na swali, je, huyu ni dada yake au sio dada yake? Kwa sababu hauwezi ukapata sio rahisi kupata details za kesi kama hizi eti no ya kote longe bino na bochi wa kolonia okoti, wewe kama nani utaenda kukoti?
Kitu cha kujiuliza hicho. Okay.
Kimsingi inaonekana huyu ni dada yake. Kwa hiyo na kama ni dada yake, dada yake ana hizo historia za hivyo hivyo za kutulia.
Okay.
Pointi ya pili, matumizi mabaya ya hizi simu. Unaona kisi madhara yake, kuachia watoto wakiwa na simu na miaka ya kidogo, wanakuwa wanarubuniwa sana kwenye mitandao, wanakuwa wanaambiwa mambo yasiyokuwa sahihi, wanajionea mambo yasiyokuwa sahihi. Hii ndio madhara yake ya kuwachia watoto simu wakiwa na umri mdogo. Hiyo ndio madhara yake. Sasa brother Didas, kenye tuko tunapenda kudiscuss hapa
Yes. Yeah.
kimsingi ni mwanzo wa mahusiano na huyu bwana mdogo ambaye eti alikuwa anajiweka ni mwanamke kwa huyu dada. Ilianzaanzaje?
Okay.
Mie niko na madoubt.
Okay.
Doubt yangu ninaonekana kama hawa walikuwa kwenye mahusiano yao, walikuwa kwenye mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii huko Facebook, Instagram. Sasa ikafika kipindi tuishawahi kuvipitia hiyo miaka ya zamani, siwezi nikadanganya. Ikafika kipindi unapenda uende sasa umuone, tulikuwa tuna chache na binti, twende sasa tuonane live. Sasa walivyoenda kuonana live, kwa mtazamo wangu mie, lakini kesi iko mahakamani, watapambana na hali yao huko, lakini hii ni maoni yangu. Ikaonekana mwanamke ile kwenda kuonana na mwanaume alionana na mwanaume mwenye sio ule, yani kwa maana kwamba kama ni ule jamaa alimuona kama ni zombi zombi, yani haiko na muonekano mzuri, akasuka wape
Yaani utofauti wa kimitandao na uhalisia huo.
na uhalisia, unaona.
Yeah.
Binti inaonekana kama alishtuka bwana, wewe ndo mimi tulikuwa tunachat bwana, mbona uko haujasheviwa hata nywele, mbona ndo mie ulikuwa na chat na mie sikujui be vile, na huenda labda walikuwa wanafanyana hiyo michezo michafu ya kutumiana video chafu, si unajua mtu na mpenzi wake walikuwa labda walikuwa wanafanyana hiyo michezo michafu, walikuwa wanapitiwa hivyo kwenye ujana, wakakuwa wanatumiana hiyo michezo michafu.
Sikujui mimi. Mbona sikujui? Yeah. Yeah.
Sasa ikaonekana huyo binti afute nini, apige ndo anasemaga kumkana, yani kwa maana ya kumkana bwana, kama ni wewe ndo uko hivi, hivi siwezi nikafanya biashara na wewe, kwa hiyo tukatane.
Okay, yeah. Na mwamba ashaunguza mafuta kutoka Kentucky hadi Dimoy, na mimi hapa mpaka nipate na kilichonileta hapa.
Ashaunguza bro mpaka kieleweke. Alafu nilikia na Tesla babu, Tesla unajua gharama ya Tesla, na jamaa alikuwa anakia anajipanga kabisa, unaonekana labda alikuwa na maperfume, alikuwa na mambo mengi ya kupenda kumstoa mwanamke.
Aha.
Sasa mwanamke alikuwa aelewi bwana, sio wewe sawa, nakuona ni wewe, lakini au niridhishi. Kwa hiyo tumalizane hapa hapa, wewe nipeleke kwenye nilikuwa nishaanza enda. Inaonekana walikuwa washafanya mipango, utanichomoa asubuhi twende tufanye vyetu venye tutafanya, alafu unanitupa shuleni. Anadanganya kama alikuwa shule, kumbe alifanya mitikasi yake. Sasa binti akamgeuka sasa, akamgeuka jamaa. Kwa hiyo twende sasa huku twende tufanye vyetu vyetu. Bwana mie niko tayari bwana, inaonekana sasa wewe haujielewelewi, kwanza nywele zako hazijachanuliwa. Kwa hiyo twende. Inaonekana kwenye hayo mahusiano walikuwa washakuwa na mazoea, waisha chati mingi, waishaongeana hata kusaidiana kwenye masuala ya kifedha. Sasa jamaa zile stress hapana, chana hela tachina ya bino aisa matumizi yangu ya muda haiwezi kaenda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo leo ndo leo nishaunguza mafuta Tesla hiyo, unajua Elon Musk ananidai ngapi hapo? Kwa hiyo tuende tumalizane, alafu mimi nirudi zangu. No, no, ndo jamaa ikaonekana kaanza sasa kumfanya kama kulazimisha fulani hivi, na zile hisia za hasira zikamjia kijana, bwana, siwezi sina cha kupoteza hapa, lazima nifanikie swala langu sasa.
Cha kwanza nikuongezea hapo hapo. Cha kwanza kwa madai ya Yechwecho aliyeposti video amedai kwamba alimfosi mfosi kwenda hotelini, lakini kwenye video yenye pia aliposti Yechwecho, polisi walienda mshikia ule kijana pale hotelini.
Naam,
Sasa alimfosi vipi mpaka watu wengine wasioni kama mtu analazimishwa aingie hotelini?
Hotelini mpaka waende hotelini, na alipata nafasi haje ya kupiga simu mtu ambaye analazimishwa, alipata nafasi ya kupiga simu kwa kaka yake.
Yeah.
Alafu ujua huyu kaka yake, tusidanganyane, huyu kaka yake ni Chwechwe mwenyewe, ni Chwechwe mwenyewe, kwa sababu yeye ndo ana details.
Okay. Okay.
Mi niko hapa hiyo brother, hizo details hazijatolewa na mtu yoyote hapa Des Moines. Ni yeye tu ndio na hizo taarifa ambazo ni sahihi, of course polisi ilikuwepo pale kama tunavyoona, lakini hazijakuwa shared kwa watu wa hapa hapa Des Moines. Kwa hiyo ni taarifa yake, inaonekana ni taarifa yake na ya familia yake. Yaani hili tukio ni la dada yake tu, atakuja kulikanusha hapo, maana yuko anakimbia kwenye interview. Kwa hiyo anasema alimfosi fosi, sasa alimfosi mpaka akaenda hotelini. Je, walienda hotelini mpaka ndani au walikuwa kwa wanazozeana pale mlangoni au ikaaje? Baba brother Didas, hapo hatujui. Kwa hiyo ikaonekana sasa binti ndo akapata hiyo nafasi ya ya kupigia kakake simu, kakake akawahi kwenye tukio. Kwa hiyo kwenye mawasiliano ya kakake akamwambia kila kitu. Hiyo gisi yeye ilikuwa anasema hapo, eti alikuwa anajifanya sauti yeye bia hivyo.
Yeah.
Naachwa kakake akafika akaona situation eti hapa hii ni deal, huyu jamaa anaenda jela. Dadangu tena mwe mnataka kunizoea, mwe mnataka kunizoea.
Aha.
Kwa hiyo jamaa akapiga, kwa sababu huku Marekani brother, hata kama mlikuwa na mahusiano ya private, likisha kuja swala la kuinvolve na nini ya wanasemaga nini mkiingereza hapa, kama criminal fulani ama wanasemaga assaulting, mambo kama na hayo hivyo, yani kama assaulting, yani ni kama unamnyanyasa mtu, unamlazimisha mtu afanye kitu ambacho hapendi.
Yeah. Yeah.
Sasa sheria haitasema eti haitajua kama mwe mlikuwa na mahusiano yenu huko, mlikuwa mnawasiliana vizuri tu bila shida. No, yenyewe ina focus na sehemu ya tukio na jinsi we mwanaume unamlazimisha mwanamke. Haitajali mlikuwa mnaongea fresh, no. Kwa hiyo ikaonekana jamaa alikutwa ndo iko kwenye hiyo swala la kupenda kumfosi mfosi bwana. Na kama huyo dada wa chwichwi, kama ni dada wa chwichwi, kama ni dada wa GBS sijui. Kama alikuwa bado yuko na umri wa miaka chini ya 18, basi hapo huyo kijana hana la kusema, ni ndani, ni ndani kabisa, miaka 30 aiza huko gisi wataamua wao.
Taarifa ambayo aliitoa kwanza Chwechwe, sio rahisi sana mtu mwingine kupata hizi taarifa, inamaanisha ni taarifa za ndani kama ulivyosema. Kama sio dada yake, ni ndugu yake wa karibu ambaye labda wanaishi hata nyumba moja, kwa sababu taarifa za hizi mpaka yeye mwenyewe amefika kwenye tukio akarekodi tukio mzima, anaieleza vizuri kama ilivyo, afu aseme mwanamke wenyewe siwezi nikamtaja jina.
Yeah. Wa karibu ya. Yeah. Aka
So yes, hatuwezi tukajua ni mwanamke gani, lakini kijana anatokea Kentucky kama ilivyo taarifa na miaka 18.
ah ah.
Yes, ambacho mimi naangalia zaidi kuhusiana na taarifa za ambazo yeye ameongea kwenye hiyo video kwamba ni mwanamke ni mwanaume anajifanya kuwa mwanamke, yani kuna mwanamke mwingine ambaye anamtumia kwa kumsaidia kuongea na wanawake wengine ama kuongea na huyo mwanamke.
Naam,
Kisha akasema mpaka wakafika stage kutumiana picha za utupu. Sasa hivi mwanamke gani ambaye, kwanza tuangalie, mwanamke gani ambaye anaweza akatumia mwanamke mwenzie picha kama hizo?
naam, naam.
Kama inawezekana sijui, lakini tukiangalia kitu kama hicho ni kitu ambacho kimekaa kama ulivyosema, kama sio ushoga ushoga hivyo vitu kama hivyo, usagaji labda, inakuwaje wewe mwanamke?
Ili iweje? Ndo usagaji nini? Usagaji usagaji didas.
Kwa sababu mimi tunawafahamu sana wanawake, ni watu ambao wana mambo yao private sana.
Private sana yani.
Wenyewe wako tofauti na wanaume. Sawa, wanaume sisi ndo tunakuwa mafu mafu, unaona, lakini wanawake mpaka afikie stage hiyo, huyo mwanamke naye basi sio wa kawaida, unaona, ni mwanamke ambaye labda ana tabia ambazo sio nzuri, unaona, kwa sababu kufika stage hiyo afu mtumie mwanamke mwingine, hapana, sio kitu ambacho kia kuchukulia kawaida.
Sio ya kawaida bro. Yaani ukamate tu uamuzi. Yeah.
Kwa mujibu wa taarifa pia akasema kwamba jamaa walikuwa wawasiliana naye miezi 6.
Miezi 6.
Yes, kumbe jamaa atakuwa ni mtu ambaye iko makini sana kwa kitu anachokifanya.
Anajipanga sana ili taarifa zisivuje.
Amejipanga kwenye miezi 6, hujagunduaga hata siku moja kwamba wewe unayeongea naye ni mwanamke au ni mwanamke yupi, ama ni mwanaume ama ni mwanaume yupi. Basi huyo jamaa atakuwa ni level nyingine sana, yaani amebobea kwenye hizo kazi zake, tuseme hivyo, kwa mujibu wa taarifa.
Ni Nigeria huyu. Yeah.
Kingine ambacho mimi natazama kuhusiana na hizo taarifa alizozisema, jamaa akaja na gari akawa anatumia sauti ya kike, njoo nikuone.
Ah, ah,
Mwanamke akaenda hadi kwenye gari akaingia, ukajua, unajua ni nini unayongea naye ndo mimi.
sema. Aha.
Kwa nini mwanamke asishuke kwenye gari? Alisema akaloki gari. Kwa nini hapo hapo alipoloki gari akupiga simu kwamba huyu mtu mbona simjui jambazi ni
Na bakingaliko kwa apartema hivyo. Angelalamika pale pale.
tena kwa apartema ya kwa nini asipige hata sio ile mikono kwenye nanie, avunje mlango, watu mpaka wagundue kwenye gari fulani, mbona kama mna ugomvi fulani.
Kelele avunje mlango na nani.
Hivyo vyote ni vitu ambavyo nimejiuliza kwa haraka haraka kwa mujibu wa
Na hiyo simu ya kumpigia kaka yake, alienda kumpigia, alipata nguvu za kumpigia hotelini, sio pale pale nyumbani, hotelini ndo alienda kumpigia sasa simu eti nalazimishwa.
Aisha kwa hotelini. Hotelini, okay.
Unaona hiyo vitu, alikosa kupiga simu pale pale, hapo ilikuwa ni alfajiri, alikuwa anaenda eti alikuwa anaenda masomoni, alishindwa kupigia simu pale pale nyumbani, akaenda kuipigia iko hotelini.
Yes. Yeah. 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 Una kitu kama hicho ni vitu ambavyo unaweza ukavichunguza kiundani zaidi, unaweza ukapata ukakasi kidogo kwa mujibu wa taarifa. Yaani kuna kitu ambacho kama kimefichwa hapo katikati. Asa unajua taarifa ikienda public, mtu anakuwa anajikingia kifua. Hiyo ipo. Unaona, anaficha ukweli, anaweka tu ile taarifa ambayo aonekane okay, amechukua kitu awe kwa upande wake yani.
Yeah, amejiprotect ya.
Kwa mujibu wa sasa wa taarifa, kampigia kaka yake, kaka yake akaenda kwenye tukio.
Ndo akaanza kurekodi.
Hapa kuna jamaa ni hivi na hivi mawili matatu, kaka yake akaenda kwenye tukio. Sawa, tuongelee basi labda Kibembe au Kikongomani kwa sababu ni wa Kongo nafikiria hivi, au ni Wabembe.
Okay.
Tuongelee Kibembe. Mtu umepigiwa tukio ya kitu kama hicho, umeenda kwenye tukio. Usikie mtu anaweza kafika tu haraka haraka, haujafahamu kipi kinaendelea, kisa simu na wewe unapigia polisi simu. Sinatakiwa kwanza ufike kwenye tukio uangalie nini kimejiri.
Tukio ujue. Yeah.
Je, huyo kijana amekutana naye? Je, ule kijana alimuuliza mawili matatu kuhusiana na hicho? Isiyo maybe sister yake anakuwa amedanganya. Wewe hivyo unaweza ukapigiwa simu tu huko nyumbani, bro, unajua nini? Niko hapa nimebanwa hivi na hivi na niko hotelini.
Na bakwa polisi, ina maana Didas, twende polepole Didas.
Na wewe upigie simu nimebakwa. Unaona, na wewe upigie simu polisi kama ni vya uongo je?
Dada yake kama kweli alikuwa anabakwa, alikuwa ana assaulting, alikuwa anafosiwa, kwa nini asianze kupigia polisi pale pale?
Yeah.
Aiza
Why apigie kaka yake?
ni kaka ndo alipiga polisi simu, aiza ni dada ndo alipigia polisi simu?
Kwa mujibu wa taarifa anasema dada alianza pigia kwanza kaka. Kaka ndo akapigia polisi.
Kaka polisi. Sasa kwenye situation kama hiyo unashambuliwa, wewe kaka yako sipigia polisi tu moja kwa moja.
Yeah. Sasa
Sasa kaka yake naye alivyokuja, naye alipigia polisi simu, ndo akaenda kwenye sehemu ya tukio sana, akaanza kujirekodia benu babondo benu mumomona ono.
yeah.
Okay,
Hapo mimi nachoangalia kibinadamu na kiasilia kama sisi wa Kongo, waga tubebagi mambo kwa uharaka kiasi hicho, mpaka Mkongo au Mubembe afikia stage ya kupigia polisi kwa chochote kile.
naam,
Tunazoea yale mazingira ya kusikiliza kwanza mafamilia, wane mwana eta vino, mwana wa mwicho, mwana wa jirani wane, lakini kwenye stage ya hivyo, unajua haya maisha kuko michezo ambayo iko achezeka hata hapa hapa Marekani kwa hawa Wakongo hawa, unaweza ukawa labda kama ulivyosema wako po kwenye mahusiano, acha tumchome huyu jamaa, kaka yako anajua connection zote, anakula dili na dada yake, huyu jamaa huyu, acha tumchome, akija tutaita polisi, kwa sababu akiwa na kesi ni kama na sisi labda tukionekana tuna sheria, kuna chochote kile, si unajua Marekani mwanangu, ule aliyeshinda kesi kuna kidogo cha inatakiwa kama ni kulipiwa atalipiwa.
yeah. Yeah, yote inawezekana bro. Ule udhalilishaji ambao huyo jamaa alifanya,
Sasa hiyo michezo ipo, tusiangalie tu makosa kwa kijana, tuangalie kwa mujibu wa taarifa. Unaona, hicho nacho ni kitu cha kujiuliza mara pili, why hii kesi imetokea? Kuna michezo inachezeka, labda inaweza kawa mchezo jamaa kaingia kwenye mtego, au jamaa ni tabia yake. Sasa kama ni tabia yake, why kaka yake akufikiria hata mara pili kwa kutokana na hii sakata? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa zinasema walikuwa hawajafanya chochote, walikuwa ndo wapo kwenye mchakato huo wa kufosiana maugomvi.
walikuwa hawajafanya chochote ndani kwenye vyumba au wapi boss? Kwa sababu hawezi ukaingia na gari mhoteli hivi mpaka ndani.
Yao wenyewe walianza ugomvi, ulianza kwenye alimlazimisha kuingia kwenye hoteli, yani kuanzia kwenye gari.
Hoteli za mingi ziko na security au ni motel hiyo pale, kwa sababu ile kutoka pale kuparking, kutoka kuparking mpaka muhoteli, kama kweli mko mnakorogana, lazima hata ule mfanyakazi wa pale kwa hoteli atasema no, kuna kitu hakiko sawa,
Si ndo hapo sasa ndo swali, yani hizi taarifa hizi zina ukakasi. Yeah. Ataona atasema hawa hawana amani hapa.
hawana amani hao, kuna kitu hakiko sawa, anaweza akaitia polisi pale pale juu huku wana ni kidogo polisi. Ina maana alitoka pale kwenye gari mpaka kuingia muhoteli, walikuwa wako
Yeah.
Wako fresh.
Wanaongea vizuri, wako fresh mpaka wakaonani pale wakalipia wakaenda mpaka huko huko kwao.
Lakini taarifa hapo zinasema kwamba alazimisha wewe inge la mohoteli. Yaani ni kama mpaka aingie mohoteli ilikuwa ni ugomvi. Sasa ile
Yaani jamani, kwa na bunduki fulani hivi.
si ndio hapo sasa ndio vitu vya ajabu sasa.
Au mambo ni mazito Didas, mambo ni mazito.
Yaani hizi taarifa zina ukakasi na ukweli hatuwezi tukaufahamu kiundani zaidi. Labda yeye aliyotoa taarifa aje azungumze kwa undani zaidi.
Yeah.
Unaona, hizo ndo taarifa zilizotokea hivyo. Jamaa kweli polisi walifika pale, ikabidi achukuliwe. Mpaka sasa hivi kuna picha zina trend kwamba aishavalishwa na ile jezi, yani iko magereza.
Yo zile za jela ya. Yeah.
Unaona, kama alivyosema aliyotoa taarifa kwamba nano oyae o kama ulivyoona video no oyae oto asoebwa hukumu.
Okoti enu ulongo noto obetebeni.
Unaona, si ndio hapo sasa.
Obetebeni owe.
Sasa sikiliza, sikiliza bro, asoebwa hukumu, kesi za huku akukwaje eti utahukumiwa ile ile siku moja.
Hapana, lazima uchunguzi ufanyike, investigation.
Sasa mpaka uchunguzi sasa. Asoebwa hukumu ni kama jamaa anafurahia hicho yaani anakisapoti,
Yaani hiyo leseze na hukumi tokeo hapo hapo.
ndio shida. Anayetoa taarifa ni kama ana enjoy fulani.
Na o hukumi onusu benu babondo mube ange opata miaka 30 leo leo. Sisi babondo bana sie.
Ni hatari sana.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Haya mambo yanachanganya ukiangalia upande zote mbili.
Yeah.
Mwenye alitoa taarifa, ukichunguza maneno yake kama ana enjoy fulani, kama sio mchezo uliochezeka, kama kijana amefanya makosa, yani ni vitu ambavyo havieleweki kwa kifupi. Unaona, ni vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tuachie wenye mamlaka, kama serikali ndio hivyo, yupo jail, kitakachojiri basi tutakifahamu.
Yeah, wenye mamlaka.
Kama jamaa atakuwa mwenye sheria atatoka, au jamaa itabidi kama kutapita hukumu kutokana na makosa yake, basi tutayafahamu.
Nikifahamu.
Lakini mimi ambacho nilikuwa napenda nikimalizie nacho, na wewe pia nitakupa nafasi, ni kama ushauri kwa ndugu zetu, zaidi sana sisi wa Kongo zaidi, kwa sababu ndo taarifa nyingi kidogo kwa sisi vijana zinatokea kila siku, zinajirudia, ni kama hatujifunzi kupitia makosa.
Naam,
Kesi kama hizi zinakuwa nyingi sana kwenye jamii yetu. Kesi kama hizi watu wengi wapo jela sasa hivi. Sasa angalau tuwe tunajifunza kupitia makosa, ndugu yangu. Sisi ndo tunajenga familia ambazo zitafanya maendeleo ya baadaye. Sasa tukipitia pitia kwenye hiyo yote misukosuko, tunashindwa kujifunza kupitia makosa, ni kama tunajipoteza wenyewe.
naam, naam.
Unaona? Tunapotea, yani hii jamii yetu ya Kikongo ambayo iko Marekani, tofauti na hakuna future nyingine ya Kikongo ambayo labda itaishi Marekani kwa kusema Marekani bwana, kuna Wakongo wengi, kuna Wabembe wengi, kuna Wafuleru wengi, kuna Wavira wengi.
Ndio bro. Tunajiingiza mo.
Yaani tunaingiaingia kwenye shida shida ndogo ndogo ambazo sijui ni tamaa au sijui ni kuja kuangalia, oh, nimezaliwa Kempo, ni kwa zangu mshamba mshamba na kula tope pale, kuja Ulaya na kuja mjini, maisha yani napandwa na kichaa yani. So anyway, namaanisha nini? Namaanisha vijana tujifunze kupitia watu wengine ambao washapitia hayo makosa madogo madogo. Tuogope sana hii nchi, tujitahidi kujiepusha na mambo madogo madogo ambayo na wewe kabisa uko naona nikifanya hichi kitu naenda jela. Hata ya mambo ya mahusiano haya, ukiona mwanamke anakugomea bro, pandisha mikono juu.
Achana naye.
Wamejaa wengi hivi. Sifa ya dunia sasa hivi wanawake wapo wengi kuzidi wanaume. Jaribu kutafuta engo zingine, utakutana na ule ambaye atakupa nafasi na maisha yataendelea.
Ya, mimi cha kumalizia tu nitoe ni kama ombi kwa wazazi. Wazazi ya sasa wa kike, mwenye watoto wa kike ambao wako chini ya miaka 18 na kuendelea, wale ambao wako bado manyumbani, si wamewaruhusu kuwa na masimu, wajue kwenye masimu aidha kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi. Wakae na watoto wao chini, wawaulizie, je, uko kwenye mahusiano?
Wawalazimishe ndio au hapana. Kama ni ndio, ni nani ndo anakutongoza? Ana haja ya kuoa? Murahisishe hiyo, wazazi wa kike, tusiende kupelekana jela bure bure. Kuna matatizo mengine watoto wa kike ndo wanayaleta leta. I have boyfriend, I have boyfriend. Uko boyfriend uko na miaka 16 eti uko boyfriend. Sawa, uko na matatizo yakikutokea huko eti nabakwa nabakwa, wakati wewe peke ndio umejinani. Kwa hiyo tulishaamua kuruhusu watoto wetu wa kike na wa kiume, afadhali hata wa kiume kidogo juu hivyo watoto wa kike kuwaruhusu kuwa na masimu, iko Instagram, iko TikTok. Kweli unategemea huyo mtoto atakuwa fresh? Mtoto pale ya kusoma kitabu cha maarifa, yeye ni ku scroll scroll Instagram na TikTok, ajui kenye iko natafuta ni ku scroll scroll tu. Utakosa kutongozwa, unashishebedua huku, utakosa unajipendekeza pendekeza, utakosa kutongozewa. Kwa hiyo wazazi, mjikazi kukaa na watoto wenu wa kike chini, kama wako na maboyfriend wawaambie, na kama we boyfriend uko na nia ya kuoa uende ujitambulishe. Kama huna nia ya kuoa, kitakacho kukuta utajijua, utapigwa miaka 30 jela. Usikuwe na zile hisia za kupenda kwenda kuchezea watoto wa watu, mtatandikwa jela sana. Kuweni makini, watoto wa kiume, kuweni makini, mtaenda jela sana endapo hamtajituliza. Hiyo ni kwa ajili ya wazazi, ndugu yangu Didas. Wanaume nao, ukipenda maisha yako ufanikiwe, yani uje hapa duniani ufanikiwe zaidi sana hapa Marekani, epukana na haya maswala ya wanawake. Yaani kuna pombe na wanawake ni vitu ambavyo viko wazi, vinakuwa vinarudisha maendeleo ya mtu nyuma, wanawake na pombe na matumizi mengine vibaya ya fedha. Kwa hiyo tuwe makini, hali ya londa manga ino ya ino hizi bado hatujajitafuta tu kuanza kuwekeza nyumbani, tunaanza kujiingiza tena kwenye masuala, tutafika. Kwa hiyo ni bro, kuna kesi nyingi. Niko na rafiki yangu ninawahi kusoma naye mkati M primaire hivi na yuko jela.
Yeah. Aha.
Kuna watoto waliwa watoto wapeti ba idao bro, baliwahi eti hivyo vya hivyo tu balo alelo karibia 200,000 hiyo pindi mwana wa lupango na wao bajamaa wapeti bayo nani.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo yaishakuwa ni kitambo sana, lakini watu hawajifunzi.
Inatakiwa watu wajifunze ya
Tuwe makini na kijana wengine yote ambaye iko na hizi hali aache.
kwa makini. Ah, ni hali za hatari.
Hii ikwe ni kama fundisho, ikwe ni kama fundisho.
Yeah.
Ausukumi na mtu, ni wewe peke na akili yako na simu yako na gari yako, ambacho kitakukuta huko usilaumu eti babondo babondo.
Unatoka state tu mwanangu, na kodi gari si hatari.
Unajua tuwe makini sana. Unatoka na Tesla huko, kwa ndo hivyo. Kwa hiyo Didas, hii kesi nimalizie tu hii kesi ni hivyo. Huu ni uchambuzi, tunachambua, ni udadisi, sio eti ndo uhalisia. Inaonekana hawa jamaa, huyu jamaa na huyo dada walikuwa kwenye mahusiano wakazunguana siku ya mwisho, ndio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio cha kumalizia hiyo. Tunashukuru sana ambao umejiunga nasi kupitia kipindi chetu cha Mitikasi ya Kijamii ya Didas TV, akiwa pale Buffalo na mimi niko hapa Iowa. Na kushukuru wewe, endelea kusubscribe na kutufuatilia